Ndugu zangu wananchi wa Ngalanga, tukizungumza swala la maji, mmekuwa mashahidi mnapokwenda Peluhanda kule mpakani, kuna mashimo ya maji taka pale yameendelea kuchimbwa, yamesimama tu kwa sababu za kitaalamu. Lakini niliwauliza watu wa TARURA, sisi Wanangalanga, wakaniambia jambo moja: rudi madarakani uone mbolea au maji taka yatakayotupwa pale yakachakatwa, ile mbolea mtu wa kwanza ni nani kunufaika badala ya kufuata Dodoma? Ni nani wapendwa? Ngalanga namba moja, watu wa kunufaika. Nitumeni nikamwambia mheshimiwa diwani kwenye kamaka yetu Ngalanga tunahitaji yale mashimo yakamilike. CCM oye! CCM oye! Watu wa Ngalanga ni mashahidi. Hakuna mtaa wa mfano uliopimwa vizuri Ngalanga. Kila mmoja anafikiwa na barabara. CCM oye! Sisi wananchi wa Ngalanga tunayo maono ya mbali. Na kwa nini tuna maono ya mbali? Mheshimiwa diwani, mtaa wa Ngalanga ni mtaa mpya. Ni mtaa wa kila mtu mwenye akili anayetoka mjini anahamia kwenye utulivu. Watu wa ardhi tulishakubaliana hili, mheshimiwa diwani analo, hajasema tu. Liko eneo la Luhote bado halijapimwa. Kama tulishakosea nyuma kuweka miundombinu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo, tumesema Luhote itakuwa ni kipaumbele kwa sababu watu wanazidi kuongezeka, tunazidi kuzaliana, maeneo ya huduma yatatengwa, na mimi mkinituma nitahakikisha ninasimamia hilo. CCM oye! Jambo la mwisho mheshimiwa diwani ameshalisema, jambo la shule. Ajenda hii siyo ajenda ya Lulandala. Ajenda hii ni ajenda ya wananchi wa Ngalanga. Ajenda hii ni ajenda ambayo tumesugua kichwa kwa muda mrefu. Niwahakikishie wananchi wangu wa Ngalanga, nitumeni tarehe 27, mambo yote jikoni yamekwisha kuiva. Asiwadanganye mtu kwamba hizi ni propaganda. Uzuri wake Lulandala mliyemchagua sio mwanasiasa, hataki siasa, anataka maendeleo. CCM oye! Mheshimiwa diwani amemaliza na yeye yupo jikoni kule, na sisi tunayekaa pale sebleni tunasubiri chakula, tunawaletea kile chakula kilicho sahihi. CCM oye! Ndugu zangu, tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi ofisi zimefunguliwa. Saa 10 kamili jioni ofisi zinafungwa. Wajumbe wangu mnaogombea, hebu sogeni hapa. Wajumbe mnaogombea, tusogee hapa. CCM oye! Wamependeza hawajapendeza? Ndugu zangu, wajumbe hawa mkinichagulia tarehe 27, ninayo matumaini makubwa ya kuwatuma popote na mashati yao waliovaa ya CCM kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Mkinichanganyia rangi, hata tukimtuma tunajua tu atakuwa na kiburi. Hatutaki watu wenye kiburi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Joseph Rupia, nyosha mkono wa kuone. Niseta Minde, nyosha mkono. Joseph Geoffrey Matimbwi, Marcelina Mlagala na Tina Moshi, naomba tuwape kula ya ndio tarehe 27. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lulandala tumejiridhisha na timu yake, na niwashukuru baadhi ya wajumbe wamerudi, wengine wameomba kupumzika. Wamefanya kazi nzito sana, tukishirikiana na mimi diwani, tukishirikiana na mheshimiwa mbunge wetu, lakini pia kipekee na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana Wanangalanga. Kiukweli na Lulandala tumeshirikiana. Kuna vitu vilikuwa vipo ndani ya bajeti na vilivyo nje ya bajeti. Kwa umuhimu wake tulipigana na wajumbe wake tukafanikiwa. Tuna daraja hapo nyuma halikuwepo, tumepambana. Limetengenezwa na limejengwa kwa gharama kubwa daraja letu la kuvuka Mguwilo kwenda Kilimani. Lipo alipo jamani. Kazi ya Ngalanga ameifanya Lulandala, chaguo lenu sahihi, akishirikiana na wajumbe wake. Lakini sambamba na hilo, kulikuwa hakuna maji Ngalanga. Tumepambana Lulandala kwa kuoneshana, ananisaidia na mimi diwani wake, tukishirikiana na mheshimiwa mbunge na rais wetu katupatia fedha. Kwa kweli maji Ngalanga yamefika, na maji yaliyofika tunatambua kuna maeneo bado maji hayajafika. Lakini maji hayajafika kulingana na uchache wake. Huu mtaa Ngalanga, Lulandala na wajumbe wake wanaibua na tunaona wote. Na mimi diwani nakaa na mheshimiwa mbunge. Hivi ninavyozungumza tuna mradi wa mabilioni ya pesa unajengwa pale Lunyanywi, kwenye geti la Lunyanywi kwenda Madati, mradi wa miji 28 kwa mapigano ya ushirikiano wa Lulandala, mimi diwani, lakini pia mheshimiwa mbunge na rais wetu karidhia kutupatia zile fedha. Ngalanga oye! Ndugu zangu niwaombe, na naamini wanangalanga wengi tunatembea, twende tukaone hayo mambo. Bila ushirikiano wa Lulandala na wajumbe wake na mimi diwani na mheshimiwa mbunge tusingepata hivyo vitu. Kupita Mji Mwema kwenda kupita Msonge, unakwenda Ngalangu, unakwenda Wendo, unakwenda Mpobota na Makula mpaka Idunda. Mimi diwani wako sasa nimechoka kubaki na waita watu wa TARURA kutengeneza. Mbunge akasema hapana, diwani nakushukuru kwa ushirikiano wako na timu yako ya wenye viti. Ngoja tutwange simu kwa mheshimiwa rais hapa hapa. Twanga simu kwa mheshimiwa rais akaniambia nimesikia. Niwaombe Deo Mwanyika na diwani wako na wenye viti watakaochaguliwa. Ikiisha hii mvua nakupa rasmi ujenzi wa lami kutoka Mji Mwema Vijiweni mpaka Wende. Piga kelele kwa rais wetu. Haya mambo yote tunashirikiana na Julius Simon Lulandala na wajumbe wake. Lakini ndugu zangu, chuo kikuu pale wameshaanza kazi. Uongo kweli? Nataka niwaambie yajayo yanafurahisha. Tukaona ule usumbufu tutekeleze ili barabara lami ya kiwango cha kifusi mmeiona. Lakini nataka niwahakikishieni malengo ya mimi diwani nikishirikiana na mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, tunataka tufumue hizo habari za kifusi, tupige nini? Lami. Hiyo ndio suluhu ya kudumu kwenye barabara. Uongo kweli? Ulinzi na usalama, tuboreshe biashara zetu, tuboreshe nyumba zetu. Mwaka 2026 tunakwenda kufunguliwa chuo kikuu hapa. Wanangalanga, wana Kihesa, wana Kilimani ndio wanufaika wa kwanza, wana Mpecho, wana Joshoni, kata ya Mji Mwema. Ninyi ni nani mpaka chuo kikuu kijengwe kwenu? Mji Mwema oye!
Tarehe 27, hata kama na dharura, asubuhi na mapema kabisa, cha kwanza amka, nenda kapige kura, rudi nyumbani. Hata kama kuna ndugu yako alikuwa amesafiri msii, tarehe 27, kwa sababu maamuzi utakayofanya tarehe 27 ndiyo yatakayotusaidia kutuletea maendeleo. Mheshimiwa Diwani amezungumza kuna daraja hapa, lakini pia kuna barabara hizi. Mimi mwenyewe ni shahidi, nimekutana na Mheshimiwa Lulandala TARURA mara nyingi sana, na sisi chama tutaendelea kumuunga mkono kuhakikisha tunaisukuma serikali kuleta fursa za maendeleo kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikosee. CCM hoye!